Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitazungumza kidogo kama mamajusi, sio watu wazuri. Na hao manabii wanaopenda penda kusema sema nyota yako, nyota yako, wenyewe ndio mama majusi. Na sisi Wakristo kikibaki tu kichomi kidogo, sijui kuna nini, ndio. Naiona. Naonekana nyota yako ilichukuliwa toka muda mrefu sana. Wewe mganga wa kienyeji wewe. Sasa inabidi umwagiwe mafuta. Mafuta ya nini tena? Yesu hasaidiwi na kitu chochote.
Amina.
Yesu ni jina lililojaa, lina nguvu.
Amen.
Halihitaji msaada wa mafuta, halihitaji msaada wa kitambaa, halihitaji msaada wa maji, halihitaji msaada wowote.
Amina. Amen.
Jina la Yesu ndio jina tulilopewa linalotufunika usiku na mchana.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunaishi salama. Kwa jina la Yesu tunashinda kila hali zote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majitu yamekuwa mavivu kuomba, yamekuwa mavivu kutafuta uso wa Bwana, yanataka kwenda kirahisi rahisi. Ndio maana yanahitaji mafuta, yanahitaji vitambaa, yanahitaji maji yawasaidie, yanahitaji mtafute Bwana kwa bidii. Piga magoti mbele za Bwana. Jina la Yesu linajitosheleza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ndilo tulilopewa na ni jina kamili.
Amina. Amen.
Mafundisho maovu. Bwana Yesu alitema mate, akanani hii, akanatopa, akatengeneza, akapaka, akaenda.
Amina.
Petro aligusa kitambaa wakapona. Lile jambo liliendelea. Yale matukio sio imani, na yalikuwa na somo. Yesu alifanya muujiza kutengeneza tope, ulikuwa ni unabii. Katika Agano la Kale, tope ni ishara ya dharau, mate ni ishara ya nini? Yesu alipotokea kwa Wayahudi, alipozaliwa kuja kwa Wayahudi, alidharauliwa kama tope linalokaa,
Nyaka.
alitemewa mate. Walisema huyu ndio amesema amekuja, wakatema mate. Mate, mtu akikutemea mate unapita tu, amekudharau, ameingia kwenye mwili wako wote, amekumaliza. Ukiona mtu amekutemea mate.
Amen.
Bwana nisaidie sana. Kwa hiyo ni dharau kubwa.
Amen.
Yesu alimdharau kwa kiwango cha kutema mate, walimdharau kwa mfano wa tope. Yule mtu kipofu, Yesu akasema ngoja niwafundishe. Na ndio maana alipofanya vile akawaambia nenda kajionyeshe kwa makuhani, ili wajue kazi ya tope waliolidharau, kazi ya mate waliolitemea.
Amen.
Akatema mate, akatengeneza tope, akampaka, akasema nenda kanawa. Kisha kunawa akajionyeshe kwa
Bwana.
amempaka, akaenda mpaka kwenye nani, akanawa, akaenda kwa makuhani. Wewe si ulikuwa kipofu wewe? Yesu yule anayeitwa Yesu alitema mate chini, akatengeneza tope, akalipaka. Wayahudi walielewa vizuri sana kwamba
Amen.
Amen.
ndani ya vitu vilivyodharauliwa kinaweza kikatoka kitu hiki. Yesu aliwapa ujumbe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Ilikuwa ni somo.
Amen.
Sasa watu tu wanajifanyia fanyia tu mambo, wanajifanyia fanyia tu mambo. Mungu akusaidie usije ukamsikiliza nabii mwingine yoyote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafunga na kuomba, tafuta uso wa Bwana. Yesu yupo, yuko hai, alifufuka siku ya tatu, anaishi, na ndio maana leo tunasherehekea kuzaliwa kwake. Yuko hai, Yesu ni Mungu, ana nguvu zisizoelezeka. Yeye anajitosheleza, ni Bwana wa mabwana wa mabwana.
Amina.
Miaka mingi ambayo nimeishi naye, nimemtumikia Yesu, ni mzuri balaa.
Amen.
Amen. Wakati mwingine nimepita kwenye mapito ya ajabu na changamoto, nimepigwa pigwa kweli, mpaka leo miaka 20 ya uchungaji hii nimekutana na vitu vingi. Yesu akisimama mbele yangu, kila kitu kinayeyuka. Haleluya! Na ndio maana namsema kwa ujasiri, kwa sababu nimeuona mkono wake.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anajitosheleza. Mpe mkono jirani yako, mwambie anajitosheleza.
Amina. Anajitosheleza. Anajitosheleza.
Haleluya.
Amina.
Hahitaji msaada wa kitu kingine.
Amina.
Hapo sasa tutoke. Eti
Ila mjitahidi kutimiza maneno. Mpe mkono jirani yako kama mnapeana. Angalia huyu ampa
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie anajitosheleza.
Anajitosheleza.
Hahitaji msaada Yesu.
Amina. Hahitaji msaada Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ah, hapo tutoke. Ni somo refu.